Mnachokiona sasa na kukisikia.
Hiki mnachokiona sasa ni matokeo ya yeye kupandishwa, matokeo ya yeye kuketishwa, na amepokea ahadi hii, na sasa huyo Roho ameshuka. Ni matokeo ya Yesu kuketishwa. Baadhi ya watu wengi wanaposikia Pentekoste wao nafikiri ni habari ya kunena kwa lugha. No, Pentekoste ilikuwa ni signal, yametimia. Yesu ni mfalme, Yesu ni Bwana, Yesu ni kuhani mkuu, yametimia.
Amen.
Alafu watu wanagawana sambusa za kunena kwa lugha hapa. It was a token, a sign to the apostles and the wherever in this planet Earth. Jesus has enthroned. Ameshimikwa. Yaani ndio ilikuwa tu ni ishara. Ni kama mtu anaendesha gari alafu unataka kukata kulia, unamtaarifu dereva wake, una indicate upande wa kulia. Kwa hiyo kuja kwa Roho Mtakatifu, hoja haikuwa watu wanene kwa lugha. Hapana, hoja ilikuwa ni hivi: Yesu ameketishwa. Na Petro alielewa. Kwa hiyo siku ya Pentecost ilikuwa inaeleza kuna tukio limetendeka juu mbinguni, sio hapa duniani. Hapana. Pentekoste ni tukio lililotendeka juu mbinguni, sio duniani. Duniani wameshirikishwa kufahamu limetendeka.
Amen.
Alipowaeleza hivyo, msomaji angalia mstari ule wa 36 hadi 38 Matendo sura ya pili. Angalia Petro anaendelea na hotuba yake na uangalie walivyo respondi, wale walivyoitikia. Hebu soma pale.
Nayo inasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba
Inasema, nyumba yote ya Israeli wajue ukweli huu,
Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana
Yesu mliyemuua yeye sasa ni Bwana na ni Masihi.
na Kristo